Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, kwa mara nyingine tena tunakutana dimbani kwenye swala zima la kujadili na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii. Bwana, tokea mnamo Agasti 29 maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kuhusiana na klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba bwana, ukata sio mzuri, lakini watu wanatukana. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna uwezekano wa Anthony Mligo bwana kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Simba. Na unaambiwa kwamba bwana Mligo huyu anafahamika kwa jina la Anthony Mligo. Anthony Mligo bwana anadai kwamba anadai Simba hela yake ya kusaini, yani ile signing fee, lakini hadi leo hii ni kwamba anapigwa tarehe ambazo hazieleweki. Ni kwamba Simba walimsainisha Mligo mkataba wa miaka 3, wakamwambia kwamba ajiunge na timu kwenye pre-season huko Misri, lakini kisha wakamwahidi kwamba baada ya wiki 2 watamuingizia mzigo wake kwenye akaunti yake ya bank.
Now we are halfway
Lakini baada ya muda ni kwamba baada ya muda huo wa wiki 2 kupita hakukuwa na chochote kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo basi moja kwa moja kijana alikumbushia juu ya malipo yake, ila majibu aliyokuwa anapewa yalikuwa hayaridhishi.
Maybe the thunder won't
Hivyo basi kijana alifikisha malalamiko yake kwa kocha Fadlu juu ya jambo hilo, na Fadlu mwenyewe akamwamuru kwamba alipwe mara moja.
We are gonna run the night away.
Ni kwamba ila sasa ikaja ikabainika, unaambiwa kwamba ikabainika kwamba ndani ya Simba bwana, kuna kiongozi mmoja ambaye amegoma kabisa kusaini cheki hiyo ya malipo ya mchezaji huyo. Sasa ukweli ni kwamba pesa ya kijana ipo, ila inachosemekana ni kwamba inakwamishwa na kiongozi mmoja ambaye yeye mwenyewe ana sababu zake binafsi, ila Fadlu ambaye ni kocha wa klabu hiyo anamkubali sana kijana.
Long road we crave for a ray of sunshine.
Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba mbaya zaidi ni kwamba Mligo amegundua kwamba wachezaji wote wapya pale Simba tayari wameshalipwa pesa zao za kusaini, ila yeye pekee ndiyo bado.
Gonna scare the fear itself.
Unaambiwa kwamba hali hiyo inamuumiza sana kijana mpaka amefikiria kuondoka katika klabu hiyo. Sasa kwa mujibu wa ujumbe wa mchambuzi wa michezo Hans Raphael ametoa neno hilo moja kwa Msimbazi, lakini pia unaambiwa kwamba ikumbukwe kwamba ukata sio mzuri.
I want you.
Basi mtazamaji wa Trend TV, hiyo ndiyo jinsi ambavyo mambo yalivyo hapo klabuni Simba. Na hiyo ni kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mitandaoni. Moja kwa moja, ukiwa kama mdau, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.